Lakini mwanafunzi wa A, rafiki yake mkubwa kipenzi chake ni mwanafunzi wa E, utakuwa na shida hapo. Yule wa E aweza kumvuta chini, na mwanafunzi wa E kipenzi chake mkubwa ni mwanafunzi wa E minus ama E whatever. Kwa hiyo hapo sasa ndiyo balaa zaidi, kwa sababu E mbili zimekutana na hizi E zinashirikiana katika mambo kadhaa. Na saa nyingine huwa wanafurahi, angalia bwana, mimi ninapata zero bwana, na yule mwenzake angalia bwana, mimi pia bwana ninapata zero. Inshallah, maana sasa wankumbana wale watu wawili wa maziro mawili. Sema kwa nzi na mavu asali hakuna, si waelekevu juhudi hawana, siwi mlegevu unavoniona, ninazo za nguvu na rai za kuona, na penye werevu hukosi langu jina, ila ushupavu si upendi sana. Tu nyuki na bunzi, kwamba walikwenda kusoma kufundishwa namna ya kutengeza asali. Yule bunzi akawa kila kwa mara anasinzia kwenye darasa, mwalimu anasomesha yeye zzzz. Basi wakati wa graduation, mwanafunzi quality, ukitaka kujua quality ya mwanafunzi ni ile environment, yale mazingira anayokulia nayo. Yakiwa yale mazingira si mazuri, basi mara nyingi anapata shida. Lakini wako wanafunzi walipata mazingira ya dhiki na tabu, lakini pia kwa sababu zile nne za juu zilikuwa na nguvu kwao, wakaweza kufanikiwa. Kuna mwanafunzi mmoja aliniambia ilikuwa kwao hawana moto, hawana stima, alikuwa akienda kwenye street light akisoma usiku, akifanya homework chini ya taa ya street light, kwa sababu nyumbani hakuna stima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kutuweza kutukutanisha tena katika vikao vyetu hivi ambapo ametangulia kuzungumza mudiri wetu. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu hali ya juu kabisa. Tuwashukuru vile vile maratibu wetu ambao naona kila siku wanaongezeka, ambapo mnatushajiisha pakubwa sana sisi ambao tunasimamia jambo kama hili, na vile vile malengo makubwa ni vijana. Hakuna kitu ambacho kimewakusanya nyinyi ikawaleta katika vikao kama hivi isipokuwa malengo yenu ni mamoja tu peke yake. Malengo ni ya vijana wetu hawa, njia gani ambao tutaweza kuwanusuru katika mambo ambayo sio ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, vile vile na kuwaweka katika njia ya kubwa ambayo ni ya kutafuta ilmu. Sababu hii ndio tunawakaribisha wageni hapa. Kila mwenye lake huwa upendelea kuja kutuunga katika vikao kama hivi, ambapo hino ni neema kubwa sana. Hawa watu siku zote wako, sikuwa ati tumeanzisha hii klasi ndio wao wamekwenda kusoma au ndio wamejitokeza. Wamekuja wamejitokeza kwa sababu ya ghera ambayo sisi tuko nayo kama jamii ya Old Town na wengineko vile vile. Twamshukuru Dr. Ahmed Hussein leo kuwata shughuli zake akatuunga katika jambo la kubwa kama hili ambapo sisi hatuna la kumlipa vile vile. Kwa hivyo wakati ni mfupi, kama ni kujieleza atajieleza yeye mwenyewe, isipokuwa sisi vijana tumkaribishe na slogan yetu. Ni mgeni ambaye hajajua msimamo wenu vijana mko vipi nyinyi. Kwa hivyo Sina wakati wa kuzungumza mrefu, isipokuwa mwajua twalenga wapi. Nikisema mgeni atakakaribishwa, aone msimamo wenu, aone motisha wenu. Kwa hivyo vijana, tuko tayari sote. Nikisema tuko tayari ni mikono juu kwa ghera kusema yale ambayo katika slogani yetu, na si maneno mengine isipokuwa msimamo. Tuko hapa kumtumikia Mwenyezi Mungu, tuko hapa kumtumikia Bwana Mtume. Sisi mambo hayo tukiwa tuko nayo, tuko hapa kuwatumikia wazazi wetu. Mambo haya tukiwa nayo sisi, dunia yako yote ishakaa sawa wewe. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to serve our country. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Ameupata ujumbe. Allahumma salli. Sasa twamkaribisha kijana wetu, ndugu yetu, karibu nani, mtoto wetu Imran atatusomea Qurani kidogo hapa ili kikao chetu kifaulu insha Allah.
Babake huyo.
Huyu atakuwa ni mzee wake ndio mkuja naye. Mashaallah, mashaallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب ذري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd.
Nafurahi sana kualikwa leo hapa kuungana na nyinyi. Na nawashukuru waandalizi wa mipango hii. Mola awajaze inshallah, awape taufik, na pia kuwe inshallah na mwamko wa hawa vijana. Mimi ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Pwani. Nilikuwa nasema kwamba tunashukuru kwa ualishi huu na waandalizi wote ambao wamefanya mipango hii. Mola awajazi kheri. Mnanisikia nafikiri sasa. Na kujieleza kidogo ni kwamba mimi sasa ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Pwani pale Kilifi, idara ya falsafa na dini. Nitaeleza kwa ufupi baadaye namna gani nimepata elimu yangu. Lecture ambayo tunazungumza leo sana inagusia wanafunzi. Inasema the quality of an outstanding student. Tuseme kwa Kiswahili tutasema ni vipi utakuwa mwanafunzi mwenye daraja ya juu kuliko wanafunzi wengine. A sociological approach, yani kufuatia nadharia ama dhana za kisosiolojia. Shahada yangu ya kwanza Chuo Kikuu cha Kenyatta nimesoma elimu ya sociology na dini ya Kiislamu. Nimechanganya masomo mawili. Sisi ni katika wanafunzi wa mwanzo mwanzo kusoma degree ya aina hii. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja tu ambaye alisoma sociology na Islamic Studies na akachukuliwa jeshi la Kenya, akawa imam katika jeshi mpaka akawa kanali. Ameritaya juzi juzi, ni rafiki yangu sana, na akimaliza amekuwa kanali. Kanali ni katika vyeo vya juu sana katika jeshi, lakini yeye alikwama katika shahada ya kwanza. Sasa kwa nini nikasoma shahada ya kwanza? Nilisoma kwa sababu nilipomaliza kidato cha 4, form 4, nilisema wacha nitafute kazi. Nikienda kwenye makampuni natafuta kazi, wananiuliza una ujuzi gani, una shahada gani, wajua nini? Sasa nikawa nazunguka tu. Kazi ya kwanza niliyopata ikawa nimepata mshahara wa shilingi 750 kwa mwezi. Nikaona do, hii si kazi ya kufanya kwa mwezi 750. Kwanza kabla ya hiyo, kwa kweli nilipomaliza form 5 na form 6 nikaenda mashule kutaka kusomesha. Nikasema watanisomeshe katika mashule kwa sababu nimemaliza kidato cha sita sasa. Nilipomaliza kidato cha sita nikaambiwa, nikapata shule moja ambayo sitoitaja kwa sababu ya si vizuri madamu mambo haya yataingia kwenye mtandao. Nikapata shule moja katika shule kubwa, wakaniambia sawa, wewe tutakupa nafasi ya kusomesha, lakini lesson moja tutakupa shilingi 25. Ukisomesha for 40 minutes, ilikuwa ni dakika 40, tutakupa shilingi 25. Nikaona ni pesa kidogo sana, pengine kwa mwezi ukipiga hesabu labda zifike hata 2000. Sasa nikasema wacha niangalie nitafanya nini baada ya hapo. Baada ya kuwa nimekuwa challenged, yani nimepewa changamoto na watu ambao wana ajira, wana makazi mazuri, wana nini, wamenipa changamoto kwamba lazima usome ndio uje tukupe kazi nzuri.
Basi nikatia nia kama mwanafunzi, nikasema nitatafuta chuo kikuu bora katika Coast, nihakikishe nimekanyaga katika chuo hicho. Hiyo step 1, yani ile motivation ambayo ilikuwa katika ndani yangu. Nitatafuta chuo bora katika Coast nzima, nikanyage, nihakikishe nimekanyaga. Nikitoka hapo nitafute chuo kikuu katika Kenya nzima. Nikitoka hapo nitafute chuo kikuu katika Afrika. Na nikitoka hapo nitafute chuo kikuu katika ulimwengu kama ni Europe ama Amerika, nikanyage. Nihakikishe nimekanyaga katika chuo hicho kikuu. Kwa hiyo shahada ya kwanza nikapata chuo kikuu cha TUM, wakati huo kilikuwa kinaitwa Mombasa Polytechnic. Nikaenda nikasoma masomo ya biashara, masomo ya economics, commerce, law. Nikapata nafasi ya kuingia chuo hicho. Kwa hiyo kawa sasa ile manake ile motisha ambayo ilikuwa katika mwili wangu kwamba lazima nikanyage chuo kikuu katika Coast nzima, ikawa sasa ina ile dream, ile ndoto ikaanza. Ilipoanza hiyo ndoto, nikafika katika chuo kikuu ambacho kilikuwa ndio kinatoa highest diploma katika Coast nzima, nao kinaitwa Mombasa Polytechnic wakati ule, hivi sasa kinaitwa TUM. Nikasema sijatosheka mpaka nikanyage chuo kikuu cha Kenya. Wakati huo Kenya kulikuwa na vyuo vikuu vinne peke yake, na kupata admission ilikuwa ni kazi kubwa sana. Sasa nikawa asubuhi natoka namuuliza mzazi pale ambaye ni mama, unataka kitu gani nikuletee sokoni ama nini? Yani kwanza nilikuwa nayafanya mahitaji ya mzazi, unataka nini, unataka nikuletee nini kabla sijaondoka. Maanake nikiondoka ninakwenda maktaba kuanzia asubuhi nitarudi mpaka alasiri ndio kurudi. Tunaeleza the quality of an outstanding student. Mwanafunzi ambaye ni outstanding, ambaye anapata daraja ya A na beyond na ana quality ya wanafunzi, lazima awe atasoma zaidi ya masaa 5 kwa siku. Ikiwa huwezi kusoma zaidi ya masaa 5 kwa siku, itakuwa ngumu sana kuwa outstanding student. Hiyo ni moja katika, ukitaka kujua quality ya outstanding student, ni lazima asome zaidi ya masaa 5 kwa siku. Katika ujana wangu miaka ya 18, 20, 22, nilikuwa nikitoka nyumbani saa 3 ninarudi alasiri. Nita break tu wakati wa dhuhuri kwenda kuswali, lakini nilikuwa pale Sir Ali bin Salim Library, hivi sasa inaitwa Kenya National Library. Naijua iko hapa karibu na Blue Room, nafikiri mnaijua. Nilikuwa niko pale nasoma mpaka alasiri. Alasiri nikishaswali narudi nyumbani ndio nipate lunch hapo, nile lunch yangu. Baada ya hapo na kuna msikitini naenda kusoma tafsiri al-Qur'ani ya Ibn Kathir. Kulikuwa na mwalimu mmoja, Mungu amzidishie, bado yuko hai lakini haoni. Nilikuwa nikisoma tafsiri ya Ibn Kathir from Suratul Fatiha, Bakara, naendelea hivi Suratul Nisa, nikisoma tafsiri hiyo kwa Kiarabu na yeye akisherehe kwa Kiswahili.
Baada ya hapo ninaenda kusoma kwa Wamisri. Pale mtaa nilikuweko kulikuwa na Wamisri wameletwa kutoka Azhar, na mmoja alikuwa ni naibu wa chuo kikuu cha Azhar, alikuwa akitusomesha lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo maghrib mpaka Isha. Sasa saa 3 mpaka saa 10 masaa mangapi? 8 hours. Lakini kuna kama 1 hour break, kwa hiyo tuseme 7 hours, ndio? Haya, saa baada ya asri mpaka maghrib masaa mangapi? 2 hours tuseme, si ndio? Haya, 7 hours plus 2, 9 hours. Maghrib mpaka Isha masaa mangapi? Inakuwa mangapi? 10 hours. Hiyo ndio ilikuwa routine. Yaani ilikuwa routine ya kusoma kwangu. Ilikuwa ni kama lazima, kasoro Jumamosi na Jumapili. Baada ya Isha huwa sisomi. Baada ya Isha naangalia habari labda kwenye TV ama nasikiza redio BBC ama nini basi. Lakini huwa sishiki kitabu. Kitabu nashika kuanzia saa 3 mpaka Isha. Na kuna kitabu nasoma mwenyewe na kuna wakati nasoma na mwalimu. Basi majibu ya form 5, form 6 yalipokuja, nikapata admission kwenda chuo kikuu. Pata admission kwenda chuo kikuu. Sasa chuo kikuu katika hivi vyuo vinne peke yake ilikuwa Kenya nzima, hakuna mwanafunzi atapata nafasi ya kwenda kule mpaka uwe ni mwanafunzi ambaye umejitayarisha kisawasawa. Kwa hiyo nikakanyaga chuo kikuu cha kwanza. Nilipofika kule, katika masomo ambayo niliyapenda sana ni somo la sosiolojia. Walikuwa wanaanzisha idara ya sociology kwa sababu ilikuwa Kenya nzima hakuna idara ya sociology. Sociology inasoma tabia za mwanadamu na imegawanyika mara mbili. Kuna micro level na macro level. Yaani kuna kusoma binadamu mwenyewe na jamii yake na kusoma binadamu kwa jumla vile anavyoishi. Ikiwa iko katika micro level, kuna somo linaitwa anthropology. Anthropology huwa unamsoma yule mwanadamu mwenyewe. Na ikiwa unasoma jamii mbalimbali, kwa mfano kama sasa watu wa coast, watu wa bara, watu wa nchi zingine, culture zao, hulka zao, tabia zao, menendo yao na nini, hii inaitwa macro level. Ni jamii unaisoma kwa ujumla. Na nikagundua kwamba inasaidia sana kwa sababu wana dhana nyingi. Nitakupa mfano tu, anayesemekana mwanasosiolojia wa kwanza katika walioanzisha hii elimu ni Ibn Khaldun. Khaldun anaitwa the father of the classical sociology. Sasa yeye tulipokuwa tunamsoma Ibn Khaldun, alikuwa na dhana zake, na hizi dhana alafu wana sosiolojia wakaja wakazijenga baadaye. Kwa mfano katika dhana yake kubwa ambayo inatambuliwa mpaka leo, anasema kwamba utawala wowote wa nchi ama wa jamii, sovereignty, utawala wa aina yoyote una daraja, una stages, unakwenda kwa kiwango fulani. Utaanza kwanza Mwamko kwa mfano, mwamko, alafu watu watataka kushika mamlaka, baadaye watashika mamlaka, baadaye watasaidia watu, baadaye watu wataanza kupunguza zile nguvu, kwa sababu sasa utaona wametosheka, alafu utawala ule utaanguka. Kwa hiyo anasema kwamba utawala wa nchi kwa mfano ni sawasawa na maisha ya binadamu. Kuna wakati utapanda utakwenda juu, alafu kuna wakati utashuka. Hii ni nadharia na wanasosiolojia waliipenda sana. Na kuhusu mwanafunzi, mwanafunzi pia naye anajengeka kutokamana na jamii. Ikiwa jamii yetu kwa mfano tunapata kwamba hatupati wanafunzi wazuri, basi kuna sababu. Na hii ndio iliyofanya wanasosiolojia baada ya vita vikuu vya pili wakawa sasa wanaona jamii zao zinazorota. Kule uzunguni waliona kuna mabadiliko mengi sana yanatokezea. Kuna watu wanapata dhiki za kimaisha, wanapata psychological problems, kuna watu wana commit suicide, kuna watu wana Kama hivi sasa tunaona jamii yetu pia kidogo si kama vile zamani. Kuna madawa yameingia, Kuna ile motivation ya mwanafunzi kutaka kusoma hana. Leo tukichukua hapa statistics, mwanafunzi gani yuko tayari kusoma masaa 5 tu kwa siku, utaona ni ngumu sana, kwa sababu tuna vitu ambavyo vimetubana, vinatubana mara nyingi. Sasa kuna mwanasosiolojia mmoja anaitwa Talcott Parsons. Huyu alikuja na dhana kwamba binadamu ama jamii inatumia system. Lazima kuwe na system katika jamii. Ikiwa hakuna hiyo system, imepungua, basi ile jamii itazorota. Kwa hiyo akabuni na dhana ama nadharia yaitwa system theory, na anasema kwamba human personalities are made and not born, kwamba ule utu wa mtu katika ulimwengu unajengwa, sio unazaliwa. Hakuna mtu anazaliwa akawa na utu automatic, haiwezekani. Lazima ajengwe na jamii ndio atapata utu. Kwa hiyo ametumia ile theory ya systematic mechanism ambayo iko katika jamii. Sasa vile vile ikiwa jamii zetu zinakosa utu ni kwa sababu hatukuzijenga. Ikiwa jamii zetu tunakosa outstanding student ni kwa sababu hatukumjenga yule outstanding student. Ikiwa tumemjenga basi atatoka outstanding student. Kwa hiyo si kwamba hata tunampata Ibn Khaldun, tunampata nani nani hivi hivi automatic, haiwezekani. Lazima kuna processes, kuna njia ambazo tunazifanya sisi wenyewe ili tumpate huyu mwanafunzi kama huyu. Anasema tena vizuri sana, anasema ule utu wa mtu, it is created through a process of socialization. Anajengwa kwa kupitia njia ya malezi, vile anavolezwa, anavolewa, anavoleleka. Na angalia haya maneno yanaonekana mazuri sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashayasema, kullu walad yulad wala fitra, kullu mauludin yulad ala fitra. Unaona? Kwa hiyo hapa tunamsoma mzungu, lakini huyu mzungu amefanya utafiti wake mwenyewe na kujaribu kubahatisha, lakini tunapata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila anayezaliwa Yazaliwa katika natural state, yani njia ya kawaida. Ni wale wazazi ambao ndio first institution hiyo wanaweza kumgeuza yule mtoto aweze kupenda kitu fulani ama kutokupenda, aweze kufanya jambo fulani ama aweze kuwa na utu ama siweze kuwa na utu. Kwa hiyo nadharia ya kwanza sitoieleza kwa urefu sana kwa sababu ya wakati na mambo ni mengi ya kueleza. Kwa ufupi, huyu bwana amesema kwamba jamii inaendeshwa na system. Vile vile ukivua kutoka kwa maneno yake, vile vile wanafunzi wanaendeshwa na system. Na kuna system ngapi? Tano. System ya kwanza ni wazazi. Na wanazuoni wa sosiolojia wanasema wazazi, it is the most influential institution. Wazazi ndio chuo cha kwanza kikubwa cha kumwathiri mtoto. Ikiwa kile chuo hakina stability, basi yule mtoto anaathirika. Ikiwa kile chuo kina stability, yule mtoto mara nyingi ataweza kujengeka vizuri. Wakasema jambo la pili ni learning institution. Jambo la pili linamwathiri mtoto au mwanafunzi quality yake. Ukitaka kujua mwanafunzi quality yake inaathirika, inakuwa nzuri ama chini, ya pili ni learning institution, mahali anaposoma. Ikiwa pale anaposoma si mahali penye uwezo wa kumwenua yule mtoto, basi yule mtoto atapata shida sana na hatakuwa ni mtoto wa grade A. Leo yasikitisha kwamba nimepata ripoti shule zetu za hapa Coast, kuna shule moja ya serikali imepata 35E, grade ya E 30, wanafunzi 35 wamepata grade ya E. Kwa hiyo hii sitaki kutaja hizi institution nafikiri kwa sababu ya protocols na nini, lakini ziko utafiti umefanywa. Kuna mtu amekwenda kutafuta kufanya utafiti ya government institutions katika Mombasa, na institution moja matokeo ya mwaka jana form 4 35 E's. Sasa ni lazima kuwe na mwamko na namna ya kuziamsha hizi institution ili zirudi kama vile ambavyo kwamba zilikuwa. Mimi ni product wa government institution. Mimi nimesoma katika government institution, na kuna mwalimu wangu hapa alimuona, amenisomesha Kikoani. Simama bwana. Takbir. Amenisomesha huyu na ni product wa government institution. Kwa hiyo wale watoto wa kimaskini ambao hawawezi kwenda kulipa fees nyingi, ndio tutumie hizi government institutions kuwajenga hawa watoto, kesho watakuwa ni madaktari. Kwa hiyo wanasosiolojia wanasema kwa quality education lazima kwanza ni parent institution, ya pili ni learning institution, ya tatu ni peer group, wale ambao unacheza nao marika, wale wana uwezo mkubwa sana wa kubadilisha fikra ya mtoto. Ikiwa mwanafunzi A anapendana sana na mwanafunzi B katika shule na mwanafunzi A yupata marks za juu sana, yule mwanafunzi wa B akimpiga urafiki, basi watapasi wote wawili.
Kwa sababu ya ule urafiki. Maanake urafiki wao si wa kucheza. Urafiki wao bana, hebu hapa umfanya vipi? Hapa ilikuwaje? Hapa. Kwa hiyo yule atamuonesha yule ambaye anajua, anamuonesha yule ambaye hajui. Lakini mwanafunzi wa A, rafiki yake mkubwa, kipenzi chake ni mwanafunzi wa E. Utakuwa na shida hapo. Yule wa E aweza kumvuta chini. Na mwanafunzi wa E kipenzi chake mkubwa ni mwanafunzi wa E minus ama E whatever. Kwa hiyo hapo sasa ndiyo balaa zaidi, kwa sababu E mbili zimekutana na hizi E zinashirikiana katika mambo kadhaa. Na saa nyingine huwa wanafurahi, angalia bwana, mimi ninapata zero bwana. Na yule mwenzake, angalia bwana, mimi pia bwana ninapata zero. Inshallah, maana sasa wankumbana wale watu wawili wa maziro mawili yankumbana. Sasa pale washerekea swa. Bwana mimi ninapata zero. Na yule mimi pia bwana ninapata zero. Inshallah, sasa zile zero zikikutana zikiwa nyingi ndio unapata shida kama hiyo katika shule, na si shule tu, any learning institution, institution yoyote. Sasa ni lazima pia ufundishe mtoto wako mwanafunzi gani awe ni rafiki yake. Theory ya tatu wanasema, theory ya nne wanasema media. Media, chombo cha ambacho kinatumika, magazeti, manini, vitu kama hivyo, vitabu, television, mobile, nini. Wanasosiolojia wanasema hizi zinaathiri quality ya mwanafunzi, inaweza kumjenga ama zinaweza kumwangusha. Mimi katika ujana wangu kuna vitabu nilisoma vikaniathiri sana, na saa nyingine hata unasoma kitabu ambacho hata si cha shule. Maanake nilikuwa na tabia saa nyingine nasoma kitabu hakiko kwenye shule. Sisi tuna tatizo hilo ambalo jamii yetu lazima tufikirie. Kuna nchi ambazo average wanasoma vitabu 17 kwa mwaka mzima. Katika nchi kama hizi Canada, Japan, India, mtu mmoja anasoma vitabu 17 kwa mwaka mzima. Kuna nchi ambazo average wanasoma vitabu 12 kwa mwaka mzima. Na kategori hii katika Afrika leading, wanasema wanasayansi ya watafiti wanasema katika Afrika Egypt, Misri ni katika nchi ambazo Afrika wanasoma vitabu zaidi kuliko watu wengine kwa mwaka. Sasa mimi katika udogoni mwangu nilikuwa nikipenda kusoma vitabu ambavyo hata vihusiani na skuli. Katika kitabu kimoja ambacho kiliniathiri ni kitabu cha Shaaban Robert, Maisha Yangu na Baada ya Miaka 50. Na Shaaban Robert yasemekana alipomaliza kuandika kitabu hichi mwaka wa 51 akafariki. Sasa sijui kama alikuwa amepredict kwamba atakufa ama vipi, maana yake yeye kitabu chenyewe anasema maisha yangu na baada ya miaka 50. Kitabu chengine ambacho kizuri pia aliandika ni Utu Bora Mkulima. Mkipata nafasi usome kitabu hichi, Utu Bora Mkulima. Na kitabu chengine Masomo Yenye Adili. Katika Masomo Yenye Adili, yeye alikuwa anapenda mashairi sana, na mimi pia ni mshairi. Nimepata awadi ya ushairi ya Mabati Cornell. Mabati Cornell ni katika award ya Safal ambayo ni award kubwa sana ya fasihi ya Afrika ya Mashariki. Ukipata zawadi hii huwa lazima uwe number 1, kitabu chako kiwe ni number 1. Kwa hiyo kitabu changu hichi kilipata zawadi award Na kinaitwa Haile Ngoma ya Wana, na kimekubaliwa kuchapishwa na Mkuki na Nyota, shirika la Mkuki na Nyota nchini Tanzania. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu kadhaa. Nimeandika Mashairi Bulbul, imechapishwa na Oxford. Kifimbo Cheza imechapishwa pia na Oxford. Nafikiri wengine wamekisoma Kifimbo Cheza hapa. Umekisoma Kifimbo Cheza, kitabu cha hadithi? Yule asema amekisoma. Kinasomwa shuleni kote Kenya nzima. Kama hujakisoma hicho kitabu, kitafute Kifimbo Cheza, kitabu kizuri sana na utapata hikma nyingi katika kitabu hicho. Kisha kuna kitabu kinaitwa Mashairi Bulbul kwa grade 7, kimechapishwa na Oxford. Mgeni njoo kesho kesho. Kwa hiyo nina vitabu kadhaa ambavyo vimechapishwa. Niliposoma kitabu cha Shaaban Robert, Masomo Yenye Adili, nikasoma shairi lake moja ambalo nililipenda sana na mpaka leo nimelihifadhi. Anasema, kwa nzi na mavu asali hakuna, si waelekevu juhudi hawana, siwi mlegevu unavyoniona, ninazo za nguvu na rai za kuona, na penye werevu hukosi langu jina, ila ushupavu siupendi sana. Sasa sikulielewa ile shairi mpaka niliposoma hadithi yake nyingine aloeleza kuhusu nzi, kuhusu nyuki na bunzi, kwamba walikwenda kusoma kufundishwa namna ya kutengeza asali. Yule bunzi akawa kila kwa mara anasinzia kwenye darasa, mwalimu anasomesha yeye zzzz. Basi wakati wa graduation yule nyuki akapewa cheti, akamwambia bwana wewe, manake alikuwa anafanya bidii nyuki, anaenda kwenye maua, anaenda kwenye wapi, kwenye matope, kwenye miti, kwenye nini, anatafuta nectar. Akitumwa nectar ina fulani na mwalimu, nenda kalete kitu fulani pale kutoka kwenye ua, anakwenda analeta. Nenda kalete asali kutoka kwenye ua fulani, changanya na hii na hii, anapewa ile experiment. Kwa hiyo alikuwa akifanya zile experiment. Lakini yule bunzi ni aina ya mdudu mkubwa yule mweusi anayeruka kwenye maua lakini hapati kitu. Yule alipokuwa yuwafika kule akawa amesahau alisomeshwa nini, maana alikuwa darasani akisinzia, alikuwa hasikizi yanayosomeshwa pale, kwa hiyo alikuwa hana ile attention. Sasa kwa sababu ya hivyo, wakati wa graduation yule hakupata cheti. Ndio Shaaban Robert akasema huyu kawa sasa kazi yake ni kwenda kwenye maua tu, anafanya zzzz, lakini hachukui asali, hatengezi asali, afanye lolote. Ndio alafu akatunga ili shairi, ndio nikalielewa sasa anamaanisha nini baada ya kusoma ile moral story ambayo aliitunga katika kitabu chingine. Ndipo akasema, kwa nzi na mavu asali hakuna, si waelekevu juhudi hawana, siwi mlegevu unavyoniona, ninazo za nguvu na rai za kuona, na penye werevu hukosi langu jina, ila ushupavu siupendi sana. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anasoma vitabu, mwanafunzi ambaye anaangalia clips ama video ambazo za kielimu, mwanafunzi ambaye anashughulika, anasoma magazeti, anasoma nini na kujua mambo yanavyoendelea, huyu anakuwa mwanafunzi hodari sana, kwa sababu saa nyingine maswali yanakuja kidogo yanatoka kwenye vile vitabu unavyosoma textbooks za kawaida. Na sisi mara nyingi watoto wetu wanasoma tu zile textbooks ndio basi. Akishapewa textbook basi hataki tena kujisumbua na kusoma kitu chengine zaidi. Alafu wanasosiolojia wakasema jambo la tano ni environment, mazingira anayokulia nayo mwanafunzi. Quality, ukitaka kujua quality ya mwanafunzi ni ile environment, yale mazingira anayokulia nayo.
Yakiwa yale mazingira si mazuri, basi mara nyingi anapata shida. Lakini wako wanafunzi walipata mazingira ya dhiki na tabu, lakini pia kwa sababu zile nne za juu zilikuwa na nguvu kwao, wakaweza kufanikiwa. Kuna mwanafunzi mmoja aliniambia ilikuwa kwao hawana moto, hawana stima. Alikuwa akienda kwenye street light akisoma usiku, akifanya homework chini ya taa ya street light, kwa sababu nyumbani hakuna stima. Kwa hiyo unaona mazingira yanaweza kumwathiri yule mtoto. Akitoka nje mwanafunzi, wale marafiki wote ni watu ambao pengine wanatumia uraibu, ni watu ambao hawataki kusoma. Pia hiyo ni hatari, mazingira yatamwathiri yule mtoto. Na ndio kuna watu wengine wako tayari wapeleke mtoto wao kwa mfano kwa shule ambayo ni ghali, lakini yule mtoto atapata mazingira mazuri kuliko ile shule ambayo si ghali. Lakini vile vile lazima tujaribu kumsaidia yule mtoto ambaye hawezi kusoma katika mazingira ambayo ni ghali. Hapo ndio alafu baadaye huyu mtoto ataweza kukua na kuendelea na kufika mbali. Sasa wanasosiolojia wakiona jamii iko chini, huwa wanaisoma ile jamii na kutaka kueleza ni kwa nini wako chini. Ndipo watu kama kina Talcott Parsons wakaja na system theory. Kisha baadaye kukaja watu wakatunga functionalism theory, yani wakasema system theory haitoshelezi. Wakaja na dhana nyingine wakasema pia kitu kinaathiri jamii ni functionalism. Kwa mfano, ikiwa viongozi wa jamii ile hawatumiki kwa majukumu yao vile inavyotakikaniwa, basi ile jamii itaathirika lazima. Kwa mfano, kuna bursary fund, kuna fund ya bursary ambayo inaweza kutolewa kama milioni 5 kila mwaka. Hii fund ikawa inapotea tu, haisaidii yule mtoto maskini mwenye bidii, basi hapo functionalism kutakuwa na shida, pesa zitapotea na yule mtoto mzuri hatofika, hatomaliza form 4, ama akimaliza form 4 hatoweza kupata maksi nzuri, kwa sababu mara wiki mbili ashafukuzwa, ende akalete fees. Mara mwezi mmoja ashafukuzwa, hayuko shule. Kwa hiyo hata kama ni bright vipi, huyu mtoto atapata shida. Kwa hiyo wanaeleza kwamba function katika society ni kwamba kila kiungo lazima kifanye kazi yake inavyotakikaniwa. Ni kama vile gari, gari haliwezi kuenda kama kuna kiungo fulani hakifanyi vizuri. Ikiwa tanki la petroli halina petroli, gari litaleta shida. Ikiwa plugs zina shida, gari litaleta shida. Kwa hiyo jamii ni hivyo, lazima kuwe na functionalism. Kukiwa hakuna functionalism, basi hatutopata quality student, hatutopata yule mwanafunzi mzuri tunayetaka, na ikiwa tutampata itakuwa ni shida sana. Kisha kwa ufupi, manake wakati kidogo unayoyoma, kuna wanazuoni wakaleta, wa sosiolojia wakaleta fikra nyingine wanaita conflict theory. Wakasema dhana ya conflict ambayo kwa Kiswahili tunasema vuta nkuvute, pia inaathiri jamii. Kushindana, hawa ni hivi, hawa ni hivi, hawa wasema hivi, hawa wapanga hivi, wale wapangua, hawa wakipanga, wale wapangua. Kwa hiyo ile kushindana pia jamii inazoroteka, na jamii ikizoroteka, wanafunzi pia wanazoroteka. Kwa hiyo kupata quality student inakuwa ngumu sana kwa sababu ya conflict. Na Ibn Khaldun Japokuwa kuna wengine wanasema conflict ni nzuri pia. Na mmoja katika hao ni Ibn Khaldun aliposema wakati wa kusoma kwake katika safari zake. Ibn Khaldun aliandika kitabu maarufu kinaitwa Al-Muqaddima, na kuna mzungu mmoja Rosenthal akakitafsiri kwa Kiingereza kwa sababu alijua umuhimu wake, akaandika kwa Kiingereza akakiita The Prolegomena of History, yani Introduction of the History. Ibn Khaldun anasema ya kwamba jamii ya wafugaji na jamii ya wakulima walikuwa wakipigana katika wakati wake, walikuwa wakipigana mara kwa mara, wakulima na wafugaji. Kisha alafu akasema hii inasababisha kuleta ustaarabu, kwa sababu ya conflict, watu kupigana na nini, inaleta ustaarabu. Vile vile jamii yetu ikiwa sasa tuna conflict, tuna shida katika jamii zetu, kuna watu wanaathiri jamii, kuna watu kwa mfano wameingia katika drugs, kuna watu wamepata kama hizo sasa easy. Sasa hapo kuna conflict. Kwa sababu gani? Watakuja watu wengine na degree zao watazichukua zile kazi zote za huko, kwa sababu wao sasa wana shahada. Unatakaniwa director wa KPA, unatafutwa hapa, hatuna mtu mwenye shahada na mwenye uwezo na ujuzi wa kuchukua ile kazi. Sasa automatic kutatokea conflict. Baada ya muda, hizi kazi zote ambazo ziko katika cost zitachukuliwa na watu ambao si wa cost, kwa mfano. Sasa hii ni nadharia ya kisosiolojia inaitwa conflict theory, yani vuta ni kuvute. Na mmoja katika mshairi maarufu anayeitwa Abdul Latif Abdallah, nimependa kitabu chake Sauti ya Dhiki, anaeleza vizuri sana mfano wa hii conflict of interest ya jamii yetu. Na nikinukuu shairi lake anasema: ndugu ulo mnazini wanitafuta balaa, nakwambia shukatini katakata wakataa, wafanya ni maskani mustarehe mekaa, utashuka au la? Huyu ni mtu alimpata mtu kwenye shamba lake, yuko juu ya mnazi, ankaa kule yatunda madafu yuanwa tu. Sasa ndio akamtolea shairi ili ashuke, maanake anaingia kwenye shamba lake ashaanza kutunda madafu, sasa yuanwa. Akamwambia, ndugu ulo mnazini wanitafuta balaa, nakwambia shukatini katakata wakataa, wafanya ni maskani mustarehe imekaa, utashuka au la? Sasa yule bwana hakukubali, na yeye akamjibu akamwambia, ndugu tini ya mnazi, niko juu na kujibu, haya ni ya upuuzi unaambiao sahibu, kushuka tini siwezi pasi kujua sababu, na hiyo ndio yangu jawabu. Sasa yule naye akamjibu kwamba siwezi kushuka mpaka nijue sababu. Kwa hiyo hawa watu ambao wamekuja kuchukua nafasi za kazi hawatoshuka, ndugu yangu, mpaka wajue sababu. Sababu kwa mfano, sasa tunao very intelligent intellectual people ambao waweza kuzichukua zile nafasi, watashuka kwenye mnazi, lakini hivi sasa watabaki kwenye mnazi pale juu wakitunda madafu, na madafu ni yenu, lakini yatakuwa yanatundwa kule juu. Sijui kama mpata hiyo message au bado, lakini inshallah itakuwa imefika nyumbani. Kumalizia mwisho mwisho, alafu nitoe nafasi kidogo ya maswali inshallah, ni kwamba nilipomaliza chuo kikuu cha Kenyatta, na wakati huo kulikuwa ni vyuo vikuu viko kidogo sana na wanafunzi wanachukuliwa kwa tabu sana, lakini nashukuru Nikaweza kupata points za kuingia katika chuo hicho. Nikatia nia kwamba nitakwenda katika vyuo vikuu bora au vizuri katika Afrika. Nikapata scholarship IET, Islamic Education Trust, ambayo Nigeria ilikuwa inaongozwa na Grand Judge, katika judge wakubwa wa Northern Nigeria, anaitwa Sheikh Ahmed Lemu. Akatuita tuende kusoma shahada ya masters chuo kikuu cha Sokoto, Nigeria, University of Sokoto, Usman Dan Fodio University. Kwa hiyo tunashukuru, na sasa ni marehemu, amefariki, Mungu amrehemu. Huyo alikuwa ni jaji mkuu wa Northern Nigeria nzima, akatupa scholarship kwenda kusoma kule Nigeria. Ni pamoja na kina Mujahid na Abdulsamad yule alikuja kuzungumza hapa wakati mmoja, Sheikh Hamad Kasim. Walijitolea kusomesha wanafunzi 10 kwa sababu waje warudi katika vyuo vikuu wasomeshe dini. Waliambiwa dini haisomeshwi na Waislamu na kuna upungufu. Kwa hiyo wakajitolea IET, Islamic Education Trust. Kisha nikatia nia nitakwenda Europe ama Amerika. Nikapanga, hii ni plan, nikapanga plan hiyo. Ndio nikapata nafasi ya scholarship DAD Ujerumani kwenda kusoma PhD, shahada ya uzamifu, si ndio? PhD. Kuna shahada ya uzamili ni masters, uzamifu ni PhD. Katika manuscriptology, mambo ya manuscripts, hizi waraka za zamani. Nimeona manuscripts hapa, nimefurahi zimewekwa manuscript hapa. Kwa hiyo nimekwenda kusomea PhD katika manuscripts za zamani na nika specialize katika Kasidatul Hamzia ya Kiarabu na ya Kiswahili. Na hii sasa thesis iko published online, inapatikana free of charge online, unaweza ku Google na ukaipata yote, karibu peji 400. Nashukuru pia ufadhili wa CMC, Center for the Studies of Manuscript Culture, chuo kikuu cha Hamburg Ujerumani, ambao baadaye wakanipa ufadhili wa kuingia katika project ya manuscript, kusoma manuscript za East Africa za Kiswahili ambazo zimeandikwa kwa hati ya Kiswahili cha Kiarabu. Hizi hati zimepotea hivi sasa, lakini tuna azma, Mungu akipenda, tuzifufue ili watoto wetu pia wazijue. Zamani watu walikuwa wakiandika barua, wakiandika mikataba kwa hizi hati, hata kwa lugha ya Kiswahili, lakini hivi sasa tumeingia kwenye hati za Kilatini. Na nimesoma mambo mengi, nimesoma pia namna ya kutengeza wino. Huku Uswahilini walikuwa watu wakitengeza wino wao wenyewe. Kwa hiyo hata nimefanya Pwani University, tumekwenda kwenye chemistry department na tukatengeza wino sisi wenyewe pale, wino mweusi na wino mwekundu ambao ulikuwa ukitengezwa na mkoko. Huu mkoko, gamba la mkoko, unatengeza wino mweusi mzuri sana, na chuma na siki vinegar, unatengeza wino mzuri sana ambao ukiandika kwenye karatasi hauwezi kukauka, hauwezi kufutika. Kwa hiyo sitaki kusema mengi sana kwa sababu ya wakati umebaki. Nataka nitoe nafasi ya maswali, labda kuna kitu nimesahau ama kuna nini, lakini quality ambayo kwa ufupi, ku summarize, quality of a good outstanding student, kwanza ni the quality of time you spend. Wakati gani unatumia, ule wakati unaotumia kusoma unajali sana, unajalisha sana. Na nyingine ni kujievaluate ile product. Sasa ukichukua test paper, je, waweza kujibu ama huwezi? Sasa ikiwa wakati unaosoma ni mzuri wa kutosha, mara nyingi utakuwa unaweza kujibu yale maswali yaliyoko pale, hayawezi kukushinda. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Maswali yoyote vijana, mtu ambaye amechajizika na jambo lolote katika haya ambayo amezungumza Dr. Ahmed, pengine nafasi iko, mtu aweza kuuliza lile ambalo linamchagiza. Bismillah.
Swali langu ni kwamba
Angalia kamera kule. Kamera.
je, kuna limit ya hizo degree ambao waweza somea?
Anasema je, degree ina limit? Kwa kweli katika ulimwengu mzima degree ya mwisho kabisa kusoma ni PhD. Hiyo ndio degree ya mwisho kabisa. Hakuna mtu atakupa mtihani mwingine baada ya PhD. Labda we mwenyewe ukitaka sasa kuchukua PhD ya pili ama degree nyingine ya pili, ni we mwenyewe sasa faka, yani masomo tofauti, hapo utakuwa utarudi tena kuanza mwanzo. Lakini PhD, baada ya PhD unafanya research, una publish, unasomesha chuo kikuu, unapanda daraja mpaka mwisho unakuwa profesa. Uprofesa unapimwa kwa kiwango ambacho wewe ulichochangia katika jamii. PhD pia vile vile, huwezi kuwa outstanding student wa PhD kama hujavumbua jambo jipya. Lazima utoe jambo jipya, na vyuo vikuu vyote ulimwenguni vinasaidia katika jambo hili. Sasa jamii ambayo ina nguvu, ina quality, ndio sasa inatoa vyombo vizito ambavyo kila mtu anakitumia. Kwa mfano jamii ya Japan wameunda mobile. Sasa sisi ni watumizi, wao wameunda. Mshaona? Hawa ni outstanding thinkers, wamefikiria mpaka wakashinda. Maanake mobile ya kwanza ilikuja ikatamba, ilikuwa ni Nokia, lakini Nokia ilikuwa mpaka ubofe zile button. Kuna mwingine akaunda sasa kitu ambacho unafanya touch screen, unatumia mkono tu na huna haja ya kutumia button kufinya.
Bismillah, Masud.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika zile system theory uliosema, moja ni kuwa ni parent, tukasema ndo most influential institution. Sasa kwa mfano kama mwanafunzi nyumbani kwao haswa wazazi wake ni waovu tayari, wazazi wake hapo hapo ndani ndo wanafanya maasia, wanakula mihadharati. Je, unampa ushauri gani mwanafunzi kama huyo?
Swali zuri, lakini unajua parenthood kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla mtoto hajazaliwa kwanza unachagua mke ama unachagua yule bwana. Kwa hiyo lazima kwanza jamii. Sasa tunarudi pale pale, hiyo system inaanza na jamii. Ile jamii ilikuwa yatakana wewe kabla ya kuchagua mke lazima ujue mke gani unamchagua. Na yule mke kabla ya kukubali mume wa kumuoa lazima ajue ni mume gani anamuoa. Sasa pale ndio itakuja ile jamii itatengezeka. Lakini sasa huyu situation yake ni kwamba makosa yashafanyika. Kuna vigezo vinne vingine vimebaki. Mimi nitoa vigezo vingapi? Vitano. Kwa hiyo kama kimoja kiko weak haimaanishi kwamba lazima vyote viwe very strong. Unaona? Kwa hiyo kama huyu mwanafunzi anataka kufika ile level ya juu ya quality education, lazima sasa atumie hivi vigezo vinne viliobakia ili apande. Na wako watoto ambao wanatoka katika familia namna hiyo, lakini wao mashallah wakaja wakageuka na wakawa watoto wazuri.
Hakuna mwingine ana swali yote? Haya, sina la kumalizia isipokuwa kumshukuru Dr. Ahmed katika haya kielelezo alivyowapa vijana, na ni mambo muhimu sana ambayo amewaeleza nyinyi vijana. Katika kubwa ambalo amewapa leo nyinyi zaidi ni concentration katika kusoma, muwe masaa yale ambayo anayazungumza Muwe mutasacrifice, muwe mutasoma zaidi kuliko katika vifaa ambapo vina weakness, ndio ambapo vinakuvuta vyombo kama hivi masimu, mpaka unakuwa muda wako wewe wa kusoma unakuwa haueleweki. Kwa hivyo hapa changamoto kubwa vijana ni nyinyi kupigana katika kusoma. Zaidi zaidi vifaa tumevizungumza mara nyingi sisi, hizi simu ambazo tuko nazo, kama hutaweza kuziepuka basi tatizo hili lote alilolizungumza utabaki juu mnazi huko, wewe kushuka huwezi. Nafasi zile zitachukuliwa na watu wengine. Kwa hivyo twampongeza sisi kwa wakati wake na juhudi yake kutoka mbali, kutoka alikotoka huko mpaka akawa na sisi hapa. Ni jambo ambalo la kututia hima, la kututia moyo mkubwa sana. Insha Allah wiki ijayo tutakuwa na Muhammad Gharib ambape leo amempa zawadi katika industry yake alionayo. Ana vifaa hivi, ana mafuta ambayo anayatengeza yeye, amemtunuku Dr. Ahmed leo, ambao wiki ijayo Dr. nani Muhammad Gharib tutakuwa naye hapa na atakuwa na klasi, atajieleza katika maisha yake amesoma kiwango gani na vile vile aliswitch vipi mpaka akafungua hino industry ambayo ni mafuta leo haya mpaka Kenya Bureau of Standard yamekubalika ya mafuta yake, na ndio mafuta ambayo mimi binafsi nimeyajaribu na ni mafuta mujarabu sana. Kwa hivyo yeye atakuja wiki ijayo aje atuelezee kielelezo chake katika kusoma kwake mpaka mahali alipofikiria. Kwa hivyo hizi leo amemtunuku Dr. Ahmed. Kwa hivyo hili ndilo jambo ambalo sisi tutakuwa nalo inshallah wiki ijayo.
Natoa shukrani sana kwa zawadi hii, inshallah Mungu amjaze kheri. Na amenikumbusha kitu kwamba yeye amekuja amesoma mpaka akavumbua kitu, na pengine watu watauliza kama sisi sasa tumesoma tumefanya nini? Mimi ni kwa sasa ni director wa shule ya msingi ambayo naiongoza, iko pale Kiembeni, Rahika Al-Makhtum. Na shule hii hivi sasa tunavyoiendesha tuna insist katika quality ya wanafunzi. Kwa hiyo ukiwa kuna mtu unamjua pale Kiembeni, mkaribishe katika shule yetu, na sisi tutampokea huyo mtoto, tumtengezee quality yake inshallah. Wakitoka pale wawe ni wanafunzi mahodari inshallah. Hiyo ni katika contribution yangu kwa jamii, kwa sababu fees tumeweka chini kabisa inshallah. Billahi tawfik.
Sasa Omi, ulikuwa kuna kitu gani ulikuwa unataka?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amezungumza kuhusu masala ya community, jamii, maskani hizi. Maskani tunajua ndio kitu kibaya sana, na sisi challenge kubwa kwetu sisi ni maskani vijana. Na kama alivyosema, wako baadhi watu wanakaa maskani na wakaongoka na watu wakapata wazazi waovu, lakini mtoto mwenyewe kaa na bidii. Hata mimi pia naleleka katika mazingira sio mazuri sana, manake tunajua mitaa yetu kote, na nakaa sana maskani ya Crazy Boys pale, na inajulikana niko leading kwa kuvutwa bangi, kuuzwa bangi. Lakini umri wangu mimi sijawahi kumwashia mtu sigara, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kula marungi, sijawahi kwenda nyumbani nimepiga jeans yangu nzuri na t-shirt nzuri nikasema nenda klabu. In my life, katika maisha yangu haijai tokea. Na labda katika watu naofundisha boxing hakuna mtu aweza kuinusha mkono akasema kwamba mimi nilimuona Omi akipigana nje barabarani, akipigana na watu. Kwa hivyo we mwenyewe pia waweza kuishi katika mazingira mabaya na vile vile wewe ukajinusuru. Inafika mahali alafu mwenyewe utaona hapa mimi sistahiki tena, heshima yangu hainiruhusu kukaa sehemu kama hizi. Kwa hivyo na nyinyi challenge kubwa jamaa ni maskani. Mmeambiwa sasa hivi walipata 0 wawili wachekana, waliopata A na B wanasherekea. Kwa hivyo na nyinyi pia muangalie watu wa kutembea nao saa zote, kwa sababu maskani zetu twazijua sote sisi. Ni maskani ambao tunasema kila siku watu wazima wavuta bangi na watoto wadogo, watu wazima wanakula mairungi na watoto wadogo, na hawaoni uchungu wao, hawaoni uchungu kabisa. Na ulimwengu watumia pesa zao kwa Kwa kuharibu watoto. Na sisi tujibidisheni pia tutumie pesa zetu kwa kutengeza watoto. Kama hapa katika klasi zetu tunaona kuna kina nani Shikeli huko kwa Oman huko wanatoa pesa zao kwa kuja kuwatunza watoto katika masomo, klasi za Babu Ali. Babu Ali msemo wake sema sisi twapigwa lakini hatujui kujidefend. Sasa hizi classes ndo sehemu ya sisi kujidefend. Hizi classes nyinyi watoto ndo kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Hatuweze kama anavyosema, so mtu mmoja anashika kisu basi kibo Old Town nzima watu wote washika visu. So mtu mmoja ameshikwa na bangi basi Old Town nzima watu wavuta bangi. Wako pia na wazuri. Na inshallah kama tulivyoanza kule nyuma, kama Babu Ali kule nyuma patakuwa mahali padogo, tuje mbele huku na tumekuja mbele. Na iko siku itafika mahali msikiti hautoshi, tutaka ile holi pale ya Forodhani. Tutakwenda pale kuna siku. Nia tu kila kitu. Inshallah lawezekana hilo. Shukran.
Jazakumullah khair. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.